Sasa saa hizi ona vile wameongea hapa, mafuta, bei ya mafuta imepanda juu. Juzi walidanganya kwamba wamepunguza ushuru kwa mafuta, wakapunguza kidogo, lakini vile wameongeza bei ya mafuta, ile ushuru walipunguza, hata mafuta imekuwa ya bei kali kuliko vile ilikuwa na hiyo ushuru. Sasa hivi wanadanganya Wakenya, serikali imekuwa ni ya uongo, ya ukora, inadanganya watu kabisa, na bei ya mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Sasa wewe kama ni president wa Kenya, Bwana Ruto, unaongeza bei ya mafuta na vile uchumi uko mbaya namna hii, wewe unaelewa Kenya wanakaa namna gani kweli? Hii umaskini anaelewa kweli? Maana kama unaelewa, kitu ya kwanza ni kucushion Kenyans against adverse conditions ya economy ambayo sio mzuri. World economy all over. Hata America wana cushion watu wao. And first world. Lakini hapo nawachilia mwananchi enda pambane na hali yake. Na ndiposa watu tunasema kwamba mwaka ujao lazima tupige kura ambayo inaleta mabadiliko. Hatuwezi kufanya siasa vile unafanya siasa na wewe. This time round mutile rero kabisa. Esiku ye kura buli mundu Kenya hoje upe kura. Na tutakuwa tumejua unaenda kupigia president nani, unapigia governor nani, unapigia senator nani, unapigia member of parliament nani, unapigia women rep nani, unapigia MCA. Ukienda kwa line utakuwa umejua.